Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Hili ni kanisa ambalo liko mahali hapa, ndugu watazamaji katika Bwana. Ni watu wanaomtumikia Mungu mahali hapa. Hivi ndivyo vitu wanavyovikalia. Hawa ndio watumishi ambao wanatumika mahali hapa. Wako watu kama 12 wakimtumikia Mungu mahali hapa. Hivyo wapendwa, tunaomba ushirikiano wenu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huduma yetu ya Neema ya Mungu Yawe imetembelea mahali hapa, ni eneo la Sirari. Eneo la Sirari ambapo sasa tunamtumikia Mungu mahali hapa. Hawa ni watumishi wanatumika kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Sasa tazama mazingira kama hayo wapendwa, ikiwa Mungu amekubariki, amekugusa, ebu toa sadaka yako mahali.
Tunatoka, haya, toka toka. Yanatoka hivi kwa nyimbo tu. Usidharau nyimbo, nyimbo zikubariki. Tufungue maandiko katika kitabu cha Marko. Maneno machache sana hapa, kitabu cha Marko sura ile ya 3. Tuna neno ambalo ni zuri kwako jioni ya leo. Neno zuri kwa ajili yako. Pokea kilicho chema. Pokea kilicho chema. Hakuna huduma naipenda kama uimbaji, maana uimbaji ni wa kudumu milele, lakini hizi huduma za kuhubiri zinafika mahali zinakoma. Atakuweko mchungaji mmoja tu, na hawa wanaokaa huko mbele wote atakaa hapo, watakwenda huko, watakuwa waimbaji. Atakaa Yesu pekee yake hapo. Mnakaa hapo mmejikalisha, muda ukifika huku anabaki Yesu peke yake. Marko tulipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Mstari wa 31, wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Na mkutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana mtu yeyote atakaye kufanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Haleluya. Hili ndio neno la Bwana jioni ya leo. Ninapoyasoma haya, ninaona ni habari wa kawaida. Mwanawe Yesu alichukua siku 3 hajafika nyumbani kula chakula kwa mama yake. Mama yake akachanganyikiwa kuona mwanawe sasa ni kama ana malaria. Kwa hiyo akili imemruka mpaka nyumbani hafiki tena. Amenisahau mimi kama mama. Alichofanya mama yake ni kukusanya ndugu zake na majirani, twende tumkamate, tumtafute, tukimwona tumkamate kibidi tumweke hospitalini, maana amerukwa na akili. Haleluya. Unaweza kuona ikiwa mama yake Yesu hakumwelewa Yesu mwanawe, inawezekana kwake itakuwa ngumu kama Yesu hakutambulika kwa mama yake. Inakuwa ngumu kwako kumwelewa Yesu. Mpaka leo watu wengi hamwelewi Yesu. Wanajua, wanaona kama Yesu ni wa kawaida. Yesu ni mtu tu sawa na watu wengine. Yesu ni kama wewe, lakini nasema Yesu sio kama wewe. Amina. Kwa hiyo wakatafuta njia. Mama yake na ndugu zake na majirani unamtafuta. Kwa hiyo anaweza aje, tuna neno la kumwambia. Yule shemasi akaenda mpaka mbele akamwambia kwa kunongona, ndugu zako na mama yako wanakungoja kule nje, wana neno la kukuambia. Hiyo ni siri. Amina. Lakini yeye hakutunza siri, akasema kwa wazi. Akasema, kwani ndugu zangu na mama zangu na nini wa kina nani? Akasema hawa walioko hapa, hawa wanaonizunguka na kunisikia, hawa ndio mama zangu, ndio kaka zangu, ndio ndugu zangu, yani ndio kila kitu. Sema haleluya. Aliposema vile, sauti ile ikasikika kwa mama yake akiwa kule mlangoni nje. Akamwambia, amesikia sasa, amesema ndugu zake ni hao hao na dada zake ni hao hao na mama zake ni hao hao na watu wake ni hao hao. Maana yake mimi tena sitambuliki. Hivi nafikiri hiyo ni akili. Sasa tuchukue hatua, ingia ndani. Walio ndani wanakuwa salama, walio ndani wanatambulika. Wanatambulika walio ndani. Kuna watu wako nje. Sijaona gari stendi hapa Kahama likatoka Kahama kwenda Kasulu bila abiria. Hiyo dereva na matatizo.
Hawezi kutoa gari bila abiria, wakati unangoja mpaka lijae, labda nibaki viti vitatu vinne, naweza kuondoka, najua labda hapo Masumbwe nitapata kuongezea, nitajaza. Anatoka hapo na abiria, hawezi kutoa gari bila abiria. Sasa Yesu amekawia kuja kwa sababu abiria ni wachache, anangoja lijae. Hata kama tutaingia kwenye gari, ninajua ya kwamba haitajaa gari ya Yesu, kwa sababu kuna wao wameshakata tiketi za kwenda kuzimu. Magari ya shetani yana watu, halitajaa gari ya Yesu. Kwa hiyo tuingie ndani. Ndana maliza. Maandiko nasema Mungu akatoa siku 7 za ofa, kwamba kwa siku hizi 7 sasa ni mtu mwenye kujiingiza pale, ni ofa kabisa. Watu hakujitokeza. Siku 7 zimeisha, milango ikafungwa, mvua zikanyesha. Akamwambia ingiza vyote ndani, vinavyotakiwa vyote viingize kwenye safina. Ingiza hayo wanyama, ingiza wadudu, ingiza ndege, ingiza kile, ingiza ndani, ili kwenye usalama ni ndani. Kama uko nje na Yesu hakuna usalama, kuna shida na maangamizo makubwa. Nikwambie mama, ingia ndani. Kuimba haijatosha, hakiki kwamba ninaimba nikiwa ndani ya Kristo. Amena. Hakiki kwamba ninasali niko ndani ya Kristo. Kuna watu wanasali lakini hawamo ndani ya Kristo. Hawamo ndani. Kuitwa haya, kwa hiyo kila mmoja hakikishe kwamba niko ndani. Niko ndani. Ingia ndani. Yaani sahau mengine yote nitakayosema, lakini nijue ya kwamba uende na hilo, ingia ndani. Ingia ndani mama. Kondakta anakwenda na gari likisimama, mama ingia ndani. Wewe ingia ndani. Maana yake ingia, hatutakwenda bila wewe kuingia, hatutakuacha. Uingie ndani gari liondoke. Ingia, fanya haraka, ingia ndani. Na mimi nakwambia gari karibu Yesu anakuja kuwapeleka watu wake. Sasa ingia ndani kijana, mama, dada, kaka, ingia kwenye gari tuondoke. Kwa nini Yesu asitambulike kwa watu mpaka dakika hii? Tangu tumehubiri, nimepita mikutano mingi kweli, mikutano mikubwa na midogo, semi mpenzi yake ndiye huyu dada yake, ndiye huyu mama yake, ndiye ndugu yake. Sema haleluya. Umepewa sifa wewe kuitwa mama yake na Yesu, kwamba hawa ndio mama zangu, hawa ndio kaka zangu, hawa ndio rafiki zangu. Na Yesu akatamka kitabu cha Yohana, anasema siwaiti tena watumwa, nawaita rafiki, nawaita ndugu, mkifanya ni waamuruyo. Tukifanya vyema tunakuwa ndugu zake na Yesu. Mpigie Yesu makofi kwa hilo kabisa. Tunakuwa ndugu zake na Yesu. Ngoja nikwambie kisa hiki. Ilikuwa siku moja ni kule Buhoro ya Kasulu kule, kama napakumbuka. Alikuwa ananiambia mchungaji mwenyeji hapa kwamba huyo anatoka pande za Kigoma kule, huyo ni mwenzenu anatokea huko, huyo anaye alitokea kule kule. Haya, kwa hiyo hapa nina anatoka nje napelekwa na shetani, njoo huku, anaitwa kwenda chooni kule, wala hana haja ya choo. Huyu baba alikuwa mhasibu wa station au jimbo tulivyokuwa tunaita, alikuwa mhasibu wetu. Kwa hiyo akatoka ndani akaenda nje, mahubiri na ibada vinaendelea, akawa ametoka nje, ameenda nje, sio alienda mpaka chooni kule, shida zake zilipomalizika hakurudi ndani, akasimama kule kule nje, akabaki kule nje, sio anatazama nini, anaangaza, anatazama. Haya, ghafla hakujua mbwa ametoka nyuma, mbwa kichaa amepitia nyuma ya choo, hakumuona. Kuja kushtuka mbwa hapa ameshabweka, ulimi mpaka chini. Vile kukimbia ameshamng'ata hapa, cha cha, hapa limeng'oka. Ndio kukimbia, mbwa amenipata, mbwa anaingia ndani, ameshapata jeraha la mbwa kichaa. Yuko nje tayari amepatwa na hayo. Walio nje wako kwenye hatari, hata kama wanatubishia, wanatudharau na kutukejeli ni sawa, lakini wako kwenye hatari. Wakati ukifika watajuta kusema kumbe kama tungejua. Mlijua, siliwaambia.
Ndio.
Ujumbe mnao, ila mlikengeuka, mlidharau na kudhihaki. Huyo hapa ni mambo ya kanisa ya kweli. Kwa mfano hapa tunaambia kwenye jengo kama hili la sura hii, mtu anadhani jengo gani? Mimi ndio niokoke huko. Kwani wokovu ni jengo? Hiki ni kivuli tu kujikinga mvua na jua. Na wala tukitoka jengo labaki hivyo, hata lingekuwa la kuna kishiwa lingebaki hapo. Hakuna jengo kwenda mbinguni, nabaki hapo. Na hata vyombo vyote hivi vinabaki hapo hapo. Wakuchukua chukue, tunakwenda mbinguni, kuna vyombo vingine kule.
Anapata madhara kule na mbwa, ilikuwa gharama. Wakati huo Kabanga hakuna dawa za vichaa vya mbwa, hata Kasulu hakuna, mpaka Tabora. Angalia gharama hii kutoka Buro kwenda Tabora kwa nauli, kwenda kurudi na chakula na madawa kule, gharama kubwa, lakini kwa sababu ilikuwa nje na ibada. Hata hapa makanisa mengi sijajua, labda wachungaji mna siri zote. Kule mnapokuwa na ibada, sidhani kama wote mnakaa ndani mnatulia kama walivyotulia hawa. Wengine wako nje kivulini, mwingine anamtoa mtoto nje, wala hayuka analia, anaona tu twende nje. Kuna nini nje?
Waambie.
Kwa nini kwenda nje sasa? Mtoto hajalia, mtoto hajafanya fujo yoyote, anasema twende nje. Kuna nini? Tulia humo ndani. Kutoka nje kwa sababu maalumu, una shida ya tumbo, unaharisha, sawa, naenda. Kama neno hata kutoka nje kuna hatari kule. Walio nje, maandiko ya Ufunuo yanasema kule nje kuna mbwa, kuna wachawi na walevi na wazinzi na waongo na wanaotenda mabaya yote. Kule nje ndiko kuliko na mabaya. Tungetamani ndani kuwa na baraka na amani, lakini mpaka leo bado hata ndani kuna shida. Kuna Wakristo ambao bado ni Tukristo. Sio Wakristo, Tukristo. Na hii ndio hatari. Lakini maandiko yanasema Bwana awajua walio wake, na kila taje jina Bwana wache uovu. Hiyo ndio nembo ya Kristo, ndio nembo ya kanisa. Bwana awajua walio wake. Hata kama mtaimba, hata kama mtafanyaje, kama sio wake haitawezekana kwenda mbinguni. Wapo wengi watasema tuliimba kwenye mkutano, tulifanya hivi, tulicheza baba, tuliruka, tulionyesha makeke. Ni ina hadhi ya kuitwa hata kimkoa. Sina maana ya kukengeuka sheria za nchi. Ninaona tu kwa mawazo yangu madogo kwamba kwa mkoa huu, kwa wilaya ya Kahama, hata ingekuwa mkoa, ukitazama Kahama na Kasulu tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kahama na watu wengi sana, wengi wengi, magari kwa wingi. Mpaka stendi nasikia inataka kuhamishwa, isipeleke wapi? Maana imebana tayari pale, pamebana, ni ndogo, magari ni mengi, mikoa ni mingi. Kwa hiyo ni wilaya ambayo ni kubwa na pana yenye utajiri na watu wengi. Sasa ndivyo ilivyokuwa hata katika miji ile ya Sodoma na Gomora, miji mizuri kabisa, lakini uovu ulikuwemo. Makanisa ni mengi yametawanyika huko na kule, lakini wakati mwingine Wakristo wanakuwa ni wachache sana. Hapa nafikiri tuna kanisa, lakini nafikiri maeneo haya mpaka huko ukienda mbele, kila kanisa ambalo Roho Mungu yumo ndani yake liko katika misingi ipatayo mitano. Maana yake kwamba Kristo alikufa, Kristo alizikwa, Kristo alifufuka, Kristo alipaa mbinguni, Kristo atarudi tena. Kanisa la Bwana liko hivyo. Sema haleluya. Hilo ndilo kanisa linamkiri Kristo kwamba lazima tuamini kwamba Kristo alikufa akazikwa, hiyo ni moja. Halafu akafufuka mbili, akapaa tatu, atarudi na nne. Amekufa, amezikwa, amefufuka, ameenda, amerudi. Naye amesema nakwenda kuandaa makao, nikimaliza makao nitashuka niwachukue, maana bako ndakuwa nimeketi pale na ninyi mtaketi hapo hapo. Sema haleluya. Sasa naomba unipe jibu, uko ndani au uko nje? Uko nje. Na nimesikia sauti kwa Agano la Kale tunalitambua. Anaambiwa ingiza vitu vyote ndani, maana yake ndiko kuliko na usalama. Wokovu waliokuwa ndani wakapona. Waliambiwa kama hivyo, piga kelele, okoka, mwamini Yesu, fanya vile. Wanatushangaa tu, wewe ni maskini, umekosa kazi, ni sawa, ni sawa. Lakini Mungu anajua anachofanya, anajua mahali niliko. Waliambiwa jamani, mlango uko wazi, njoni tuingie. Sema hakuna, kama ukitengeneza hicho ni cha kwako, ingia mwenyewe. Na kule muda ukifika, kaingia na watoto wake na nyumba yake, wakakaa humo, milango ikafungwa, ndio mvua ikanyesha sasa. Wakaanza kushangaa, hii mvua kweli tangu asubuhi mpaka leo jioni. Wakaanza safari kwenda kwenye meli, wakaanza safari kwenda kwenye meli. Oh, maji yameshafika kiunoni. Wanakwenda kwenye meli, wanafika hapo, wanapangana, bana, wewe babu, mzee, tusaidie, kwa kweli hali ni mbaya kabisa, tufungulie. Anasema kwa kweli niwaombe samahani, mimi sijafunga milango. Au umesemaje? Sijafunga milango. Si wako chini, yeye yuko juu kule. Umesemaje? Sijafunga milango. Kwa kweli huyu mzee sasa amebadilika, amekuwa na choyo kiasi hiki kweli. Sasa hata kama ikiokoka peke yake, yeye nafikiri kuna faida.
Yaani uokoke peke yako, wote tumeangamia, utapata faida gani? Wewe uchoyo si namna gani? Sijafunga hata funguo sina. Haleluya. Akasema sijafunga mimi. Afungue, afungue tu, anafunga. Anafunga alafu anafungaje? Hebu afungue huko, ngoja tuje. Hayo nzuri. Milango imefungwa, Bwana anakunyesha tu. Mvua kwa wingi inanyesha, inanyesha, inanyesha. Maji hapa. Wale wajanja wale madada si wanani wanadandia juu, wanadandia pale, wanang'ata. Mvua inaanza kunyesha tu, mvua inanyesha, wameng'ang'ania pale juu. Haya. Utang'ang'ana kwa siku nzima mvua inanyesha? Hakuna. Mikono inapata ganzi kwa sababu ya mvua na baridi. Mikono inapata ganzi, umeshika unasikia kama hukushika. Oh, chini unakunywa maji kudu kudu. Tumbo hilo tayari. Wanalia tulaheze. Kwa lugha yetu wanasema tulaheze, yani tumeisha, tumekufa. Tumeisha. Wasema tumeisha. Haleluya, asante. Watoto wote, warembo wote, vijana wote, wazee wote, wote wakafa maji. Kwa sababu gani? Hawakusikia sauti. Ndio hapa naposimama, siwezi kutoka Murufiti kupoteza muda, kwani sina kazi zangu, sina familia. Nije Kahama nipige kelele ya bure kwamba na ili nifanyeje kama Kahama sinaijua. Sikule Phantom mahali pakuu kule Phantom kule sina, huwa natembelea pale. Hakuna kwingine, pale ndio Kahama. Haleluya. Kiwakilishi cha mji ni Phantom kule. Pengine ni ziada tu. Sasa kama ni ziada nije hapa kupiga kelele ya nini? Lakini amesema piga kelele usiache. Ndio maana niko hapa napiga kelele kwa ajili yako wewe upate kumwamini Yesu. Ingia ndani. Nasema ingia ndani. Sasa dereva nasikia kelele alafu nampa mori zaidi. Sasa kwenye kona ikateleza. Ilipoteleza, mchungaji alikuwa amesimama kwenye bomba, wako kule kwa nyuma kwenye bomba. Sasa akaona hapa tunakwenda kuanguka. Akasema nijiponye, akaruka kutoka kwenye gari kwenda kuanguka kule chini. Kumbe ameruka na gari kwenda kuanguka kule kule alikoangukia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mchungaji anatoka kwenye gari kuruka kwenda nje. Kumbe ameruka na gari tayari kwenda kuanguka kule. Alianguka chini na gari likaanguka. Yale mabomba yakamlalia huku ndani. Tayari hapo hapo alikufa tena kutoka shida mpaka waje wanyanyue gari. Alifia pale pale. Kisa kutoka? Kwa nini unatoka ndani? Yesu Mwokozi, Yesu ni Bwana, tazama gari lako, Mungu wetu. Walibaki salama, lakini aliruka nje gari likaanguka ti. Uliobaki ndani alipata majeraha madogo tu, hakuna aliyekufa, lakini huyu mchungaji akafa. Inafika mahali mpaka mchungaji anatoka nje. Hii nayo si hatari. Inafika mahali mpaka mchungaji anatoka nje. Hii nayo si hatari. Tutaponaje? Hatuponi. Sawa na dereva kama anaongoza gari halafu akatoka nje akaliacha gari, hawa wasafiri kwa salama? Hatutapona. Kazi imekuwa ngumu sana mpaka wachungaji wameshindwa. Kazi imekuwa ngumu kwao, wanatoka nje, wanakufa nje. Kwa nini using'ang'ane? Wewe peke yako tu ndio unataka uhai. Kwa nini usikae ndani ukasema tubaki humu, usitoke nje? Angepona, asema haleluya. Hakika nikwambie hautapona kama utatoka nje. Elewa tu. Wewe ni Mkristo, baki ndani, kaa ndani, tulia ndani. Hapo ndipo kuna usalama, kuna kutambulika. Akasema ndugu zangu ni hawa, mama zangu ni hawa, dada zangu ni hawa, na wanaofanya mapenzi yangu hawa ndio ndugu zangu. Je, unafanya mapenzi ya Baba kweli? Tuseme ukweli. Unafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni kwa kweli? Tafakari tu. Unafanya mapenzi ya Baba kwa hakika? Ibada yako ni ya kweli na uhakika nayo kwamba unasali kikweli kweli au unasali tu? Maana kuna kusali tu kwa kuelea elea, lakini kuna kusali kwa kumaanisha, kusali kwa kuzamiria kabisa kwamba sura zingine za kokoto. Ondoa hizo sura za kokoto. Kanisani nimesema kwenye ibada, mhubiri anahubiri anasema maneno fulani labda yanawabariki watu, wanacheka. Mwingine anakauka tu, anakauka. Yuko kwenye ibada au amechukizwa na lile neno au anatafakari vingine vya nje. Na kucheka kunaleta furaha ya kunapanusha mapafu.
Kucheka kunaongeza furaha ya ndani, mwili unasikia mbubujiko sana. Ukicheka unasikia hali fulani kweli kwamba kwa kweli tuko vizuri, hata homa inapungua. Haleluya. Lakini leo tumenuna tu, ibada nzima imeisha, umenuna tu. Umefanya ibada gani? Umekuwa Kaini. Kaini kutoa sadaka kama unavyofanya na wewe tena. Wakitangaza sasa ni wakati wa sadaka, moyo unashuka. Unashuka wakisema sadaka tu, wameanza hawa nao. Yaani hatuwezi kuabudu bila sadaka. Mpaka kila ibada sadaka, kila ibada sadaka. Yaani hawa nao, basi ngoja nipeleke nitoe. Unaenda kutoa huku moyo umekunjamana. Anasema anawapenda wanaotoa moyo kwa moyo wa kukunjuka, sio kwa kulalamika. Ukitaka unaacha. Unaacha. Unafikiri kama tungetegemea wachungaji tungetegemea sadaka, tungeishi? Lazima tunasaidiwa huko kwenu kasabuni na nini, lakini mengine lazima tujaribu kukimbia huko na kututafuta. Kuna mchungaji ameshinda na hapa. Anategemea kwamba najua Jumapili watatoa sadaka nitakula tu, hakuna shida. Aache kufanya kazi zingine. Tunafanya kazi zingine. Maana hata Paulo alifanya. Haleluya. Haijatosha, kwa lazima nitafute nini, nipe sukari, mimi nikachukue chumvi. Haleluya. Hayo ndio maisha ya watumishi wa Bwana. Kumbe tukiwa hapa, jambo kubwa ambalo tutakuwa nalo jioni ni kwamba ingia ndani. Hata usiku maana tunapolala, unapopambazuka tena usingizi wa kwanza umeisha, usikie sauti ingia ndani. Naomba tusimame. Simama juu. Simama juu. Nikupe dakika hizi chache utafakari. Je, uko ndani au uko nje? Amua mwenyewe. Ujue kwamba mimi niko ndani, ni salama. Kama uko nje, nafasi hii ni ya neema kwamba hapana, niende kutafuta msaada, niingizwe ndani, nihesabike kwa walio ndani, nijumlishwe na Yesu nitambulie. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Yeah. Nainua macho yangu, natazama ni wewe tu. Haleluya. Imba kwa kumaanisha, imba kwa kutafakari kwamba uko ndani au uko nje. Hilo ndilo swali letu leo jioni. Je, uko ndani au uko nje? Kama unajua uko nje, nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Nainua macho yangu, natazama ni wewe tu. Haleluya. Asante Baba. Yesu. Yesu tusaidie. Yesu tuokoe. Tunaangamia. Unainua macho yangu, unatazama ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu.
Hili ni kanisa. Ndugu msikilizaji, hili ni kanisa. Hili ni kanisa. Amen, amen. Hapa ni mahali, ni wapi hapa? Ntagacha. Ndipo mnapomtumikia Mungu mahali hapa. Ibada zenu zinaanza siku gani na siku gani? Ndiyo. Ndiyo. Saa 10:30. Na katikati ya wiki? Aha. Sawa sawa. Mko washirika wangapi mahali hapa? 35. Hapa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.